Mchezo wa marudiano wa klabu bingwa Afrika kati ya Yanga dhidi ya El Merreikh ya Sudan utachezwa siku ya Jumamosi saa 1 jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo huo ni muhimu kwa Yanga kwani hawajacheza hatua ya makundi ya klabu bingwa kwa miaka mingi. Viingilio vya mchezo huo ni shilingi 10,000, 20,000, 50,000 na shilingi 100,000. Huyu hapa ni Ali Shabani Kamwe, meneja idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, akieleza namna ambavyo viingilio na namna ambavyo mashabiki watapata.
Alafu zikapoteza mchezo wa marudiano kwa maana ya watu kufanya comeback. Kama taasisi tumejiandaa na tumejiandaa vizuri kweli kweli kuitafuta tiketi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Tumemsikia kocha wa El Merreikh akinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema kwamba Yanga inaogopeka Afrika, Yanga hivi, Yanga vile. Sisi tumesoma Cuba, tumwambie mzee asitujaze. Tutakutana naye Azam Complex Septemba 30 siku ya Jumamosi. Pale ndiko mahala pekee ambako Yanga inabidi izungumzwe kwa kuogopeka. Huku kwenye ma press conference huu kocha hata aongee vipi, hawezi kutuchota maandalizi yetu tukachukulia poa huo mchezo. Sisi tunajua tunaogopeka, na mahala pekee ambako watu inabidi waiogope Yanga ni dakika 90 napokutana nao kwenye pitch. Kwa hiyo maandalizi yetu yatakuwa pale. Amesema anakuja kufunguka Dar es Salaam, na sisi tumesema safi. Ndio mambo Yanga tunayapenda hayo. Ndio mambo Yanga tunayapenda. Nataka watu wakupishana nao. Mnara ulichelewa kidogo kusoma kule Sudan. Kija akifunguka tukipishana, mnara unaweza ukapanda hapa Azam Complex. Kwa hiyo kwa lengo la kuja kufunguka, maana yake watu wanakuja kupata mpira mzuri, watu wanakuja kuenjoy. Hamna timu moja inashambulia, timu moja inakaa nyuma. Na hiyo ndio football ya Champions League. Lazima watu wacheze. Unalipa kiingilio chako unakuja kuenjoy. Kwa hiyo tumemsikia kocha wa El Merreikh, na niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, wala hatuna haja ya kufocus na wanachokisema wao. Focus kubwa ijikite kwenye timu yetu kuelekea mchezo wa Jumamosi. Maandalizi yanakwenda sawa, timu yetu iko pale Avic Town, training zinaendelea. Jana tulikuwa na session moja ya uwanjani, leo tuna session mbili, tumefanya asubuhi gym pale Gymkhana, na jioni tunaendelea pale Avic Town kupanga mambo yote yaende sawa, utimamu wa mwili wa wachezaji, lakini pia level ya ufundi na mbinu na mipango ambayo mwalimu atakuwa nayo kuelekea mchezo wa Jumamosi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo huu utapigwa saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Ndio muda wa kick off itakapokuwa. Na wenzetu El Merreikh, maana nimepokea message nyingi mkiuliza wanatua lini hawa El Merreikh. Taarifa ambayo tunayo baada ya kufanya nao mawasiliano, wenzetu El Merreikh wanatarajiwa kuingia nchini siku ya kesho na wataingia nchini majira ya saa 9 kamili mchana kwa ndege ya shirika la Rwanda. Kupitia Rwanda Air watatua nchini saa 9. Kwa hiyo kama mna program za kwenda kufanya nao mahojiano pale airport, muda ni huo. Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe ambao ni ambao utakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Kabla sijawaambia uspecial wa mchezo huu, nitajie kwanza viingilio ambavyo klabu imeviandaa kwa ajili ya pambano hili. Pambano hili kila mmoja anafahamu Young Africans hatuna historia nzuri linapokuja swala la kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Na hiyo ni fact, wala haina haja ya kuiletea siasa. Tuna muda mrefu sana hatujacheza hatua ya makundi ya Champions League. This time kama taasisi kushirikiana wachezaji, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wetu, tunaamini kabisa huu ndio wakati wetu wa kuivusha timu yetu kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo hata wakati huu nikitangaza viingilio, nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na mjue kabisa namna gani mashabiki wa Yanga wako serious na hii mechi, namna gani hii mechi wameidhamiria kweli kweli kwenda kuisupport timu yao iende hatua ya makundi. Na hii message ifike moja kwa moja kule Avic Town ambako wachezaji wameweka kambi, wanajiandaa na mchezo wa Jumamosi. Leo hapa ndio nakwenda kutangaza viingilio, Lakini hivi viingilio toka asubuhi tumeshaviweka kwenye mfumo. Wenzetu wa N-Card tulishawakabidhi viingilio toka asubuhi. Saa hizi hapa ndo tunavitangaza, lakini kwenye mfumo vilikuwepo. Sasa ukitaka kujua wana Yanga wana uwadu na hii mechi, wana hamnayo. Kuna watu walikuwa wanapita pita kule kwenye mfumo, wanaangalia tiketi tayari, tiketi bado. Hapa nimepewa taarifa na idara yangu ya fedha, kabla Yanga hatujatangaza, na hii hapa taarifa. Kabla Yanga hatujatangaza viingilio, yani hatujatangaza hata mjajua bei. Na hii mnaweza mkaona hapa. Hii ni taarifa kutoka N-Card. Tayari tiketi 9 za mzunguko zimeshanunuliwa na VIPA moja imeshanunuliwa. Yaani hawa ni watu ambao walikuwa wanapita pita pale kwenye mfumo pale, wanaangalia mechi ipo. Mechi ipo. Kabla viingilio hujasema public, watu wameshakata tiketi. Ujumbe unaopata hapa ni wa namna mbili tu. Namba moja, wanachama wa Yanga wanahitaji kwenda hatua ya makundi. Sisi hatujakuwa club namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa bahati mbaya. Lazima twende group stage. Na hiyo group stage ambayo tumetarget safari hii ni group stage ya Champions League. Wanachama wanataka kuipeleka timu yao hapa, na ndio maana wao jukumu lao la msingi wameanza kulifanya kabla afisa habari sijakuja public kutangaza. Wao walikuwa wanapita kwenye mfumo na tayari wameshanunua. Unaelewa sijui? Ujumbe wa pili unaopata hapa, mwanachama mwenzangu wa Young Africans, shabiki mwenzangu wa Yanga, hizi ticket kuna uwezekano mkubwa zikaisha mapema. Utaratibu wetu wa kusubiri kununua ticket siku ya mechi kwa maana ya Jumamosi, kwa nature ya capacity ya uwanja wenyewe Azam Complex, utakuja kulaumiana na watu pale. Utakuja saa 6 pale uambiwe tiketi zimeisha, watu wakufungulie pale farasi mara mbwa ukimbizwe kimbizwe. Maana yake mwamko wa tiketi ni mkubwa kutokea sasa hivi. Kwa hiyo hapa ninapotangaza viingilio, wewe shabiki na mwanachama mwenzangu wa Yanga, nikuombe kata tiketi yako mapema. Uwanja wa Azam Complex unachukua watu wachache, na hawa watu wachache kwa utayari wetu Yanga na namna tunavyotafuta matokeo kwenye mechi hii, ukisubiri ukata tiketi siku ya Jumamosi itakula kwako. Mzunguko ni shilingi 10,000 siku ya Jumamosi. Mzunguko ni shilingi 10,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPA ni shilingi 50,000. 50,000 VIPA, VIPB 20,000, mzunguko ni shilingi 10,000. Lakini tuna tiketi za Royal ambazo hizi tunaziuza kwa shilingi 100,000, na hizi zenyewe tayari watu 8 wameshazilipia. Tiketi za Royal zinauzwa 100,000. Hizi tiketi zinaambatanisha tiketi, usafiri na chakula. Kwa hiyo kwa wanachama ambao wao hawapendi purukushani purukushani, wafuatilie peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Tutatoa namba ambazo utapiga pale, utapewa maelekezo ya wakati wa tiketi yako ya Royal ya shilingi 100,000. Tayari watu 8 wameshazilipia hizi tiketi, watu ambao wapo kwenye yale magrupu ya Royal. Tafsiri yake na hizi zitakwenda kuisha haraka iwezekanavyo. Naomba nirudie kwenye viingilio ili wanachama wanielewe vizuri. Mzunguko ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 50,000. Hivyo ndio viingilio vyetu sisi Young Africans kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, mchezo ambao unakwenda kutafutia tiketi ya kwenda hatua ya makundi inshallah kwenye Champions League.